Karibu Chiduo TV. Usisahau kusubscribe kwa kugusa neno jekundu chini kidogo kulia kwako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali kutoka Chiduo TV. Tunakuletea mambo makubwa matano na mazito kwelikweli yanayohusu klabu ya Simba kuelekea mchezo dhidi ya Plateau United katika uwanja wa Mkapa Stadium jijini Dar es Salaam. Simba wanaenda na confidence kubwa sana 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 baada ya Triple C Clatous Chota Chama, baada ya kuwa mwamba Lusaka akaja kuwa mwamba wa jiji la Dar es Salaam, na akasema hapana, mimi nitaendelea kuwa mwamba. Akaenda kuonesha umwamba wake huko nchini Nigeria na kuwafanya Simba wawe vifua mbele kuelekea mchezo wa Plateau United. Mechi ya Simba vs Plateau United itachezwa Disemba 5, 2020 kama mchezo wa marudiano baada ya kuchezwa huko nchini Nigeria tarehe 29 Jumapili majira saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki. Japo mashabiki wengi hawakuweza kuona huo mchezo, Simba kama Simba, taifa kubwa kwelikweli, Simba nguvu moja, walijitahidi kuonyesha mchezo huu live kupitia YouTube channel yao. Je, ni mambo gani kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Plateau United hiyo Jumamosi yatakaweza kufanya Simba Sports Club kuweza kushinda kiurahisi zaidi? Jambo la kwanza, mashabiki kama silaha pekee itakayosaidia Simba kuweza kupata ushindi wake tena mnono kweli kweli wakiwa nyumbani Tanzania. Mashabiki mnatakiwa kwenda kwa wingi sana katika kushuhudia mchezo huo dhidi ya Plateau United. Mchezo huo utawafanya wachezaji wa Simba kuwa na confidence na kuwa comfortable pale wanapokuwa na mpira. Hii itawasaidia wachezaji kuweza kucheza kwa kujiamini na kuwa na ari na morali ya kuweza kupata ushindi mkubwa na mnono zaidi kuliko hata ule wa Nigeria. Kitu kingine tunasema ni psychological stability ama match concentrations kwa wachezaji. Kwanza kabisa, Simba kama Simba au benchi la ufundi wa Simba Sports Club watakuwa watengeneze psychology balance kwamba wachezaji wasiwe na overconfidence kuelekea mchezo dhidi ya Plateau United, bali wajue kwamba bado safari inaendelea. Hivi basi inabidi wakae na wachezaji waambie this is important game. Huu ni mchezo muhimu sana kwa upande wa Simba Sports Club. They don't need to relax. Wanatakiwa waende wakiwa serious na wafanye kitu ambacho watu wengi wamekitarajia. Hii itafanya wachezaji waingie kwa lengo moja tu, wakiwa katika pichi ya Mkapa Stadium kutafuta ushindi kwa udi na uvumba. Hapa Kagere, kule Onyango, chezea Simba wewe. Na spidi ya 5G kutoka kwa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Oh, inevitable. Lakini kitu cha tatu ambacho kitaweza kuifanya Simba iweze kuwin the next game versus Plateau United ni squad selections. Hapo unazungumzia Steven Vandenbroeck pamoja na msaidizi wake Matola Suleiman. Makocha wanapaswa kwenda kuchagua kikosi ambacho kitakuwa na rhythm au kikosi ambacho chenye chemistry ya kutosha kitakachoifanya Simba iweze kucheza mpira mzuri zaidi tena wa kushambulia. Simba haipaswi kwenda kukaa nyuma, inapaswa kuingia kwa mchezo wa kushambulia zaidi ili kuweza kupata ushindi mapema. Hii itawafanya baada ya muda au after the first half, the second half they have to relax, wacheze mpira na kuonyesha kwamba Simba ya biriani ni hii, soka biriani kama anavyosema Haji Sunday Manara. Nafikiri kwenye mfumo wa 4-3-3 utatengeneza rhythm nzuri ama combinations ya wachezaji kuweza kushambulia kwa spidi na kurudi kukaba kwa spidi. Simba inaweza ikapata matokeo mapema zaidi kupitia hiyo combination. Lakini baada ya kushinda wanaweza kaingia na mfumo wa 4-1-2-3 ambayo itasaidia pia kuweza kucheza mpira mzuri wakiwatumia kina Shomari Kapombe kama wingback ambao ni wa defenders ambao wanaweza kwenda kushambulia na kuifanya Simba iweze kupata matokeo huku wakiweza kulinda kile ambacho wamekipata. Jambo la mwisho ni mbinu pia za kocha ambazo kocha ataingia nazo. Lazima uwe na plan A pamoja na plan B. Steven Vandenbroeck ana kazi pia ya kufanya, kwa sababu huwezi ukadharau mchezo Wa nyumbani kisa tu umeshinda ugenini. Lazima uingie pia na mbinu kadha kadha ambazo zitaisaidia timu kuweza kupata ushindi na kucheza kwa kurelax, sio tena unashinda goli moja alafu unaanza kujihami kwa sababu mpinzani anakuwa na confidence ya kuja kushambulia. Katika mpira ni kwamba timu iliyofungwa kama imefungwa goli moja tu kuelekea mwishoni, wachezaji wanakuwa na confidence ya ajabu na huenda wakawa na uwezo wa kusawazisha goli katika dakika ambazo tunaziita dakika za majeruhi. Kila la heri Simba Sports Club kuelekea mchezo dhidi ya Plateau United. This is Chiduo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.